La firma, la firma.
Yo, tuko live ndani ya East Kings Podcast leo. Na tuko Imenti, leo tuko CBD, tunaipiga Imenti. Tuko live mbaya.
Yo yo, Topa Culture hapa.
Waambie kwenye tuko.
Tuko Imenti hapa, Nairobi CBD Moi Avenue pale, shop 17T. Vile unacheki hapo nyuma yako tu mamali kwa wingi, tembea area. East King Podcast hapa.
Tuliwaambia tunaingisha mjini hii raundi. Kila kitu, pamba, topa.
Kila kitu luku nini zote.
Sasa leo tuko kwa matopa. Ukitaka topa oriji, hizi ni matopa, hizi zinaitwa matopa, si makofia. Hizi ni matopa. Tunaitwa hii ni Topa Culture.
Hii ni Topa Culture. Hii ndio trend ina trend saa hii, vitu zinaenda.
Ongezea sauti.
Fashion house hapa. Ukitaka majini kama nini kila kitu inapatikana.
By the way, siku hizi si matopa solo.
Kila kitu, look zote, mabelt tray nini, vitu zote zote zinapatikana.
Hadi majini kama nini nini.
Kila kitu iko.
Kweli? Mkitaka topa mbaya. Imenti, ati Imenti wapi?
Imenti shop 17T.
Unajua zangu zimeshika, tuko jaba mbaya, mimi zangu zimeshika mbaya. Matopa oriji, usikuwa unavaa topa mbwakni. Hizi si zile za huko Isili, sawa?
Wapi siku zote, wapi siku
Hizi za Kamkunji ama Isili, si school uniform.
Hiyo info kama hujaipata poa pale Instagram Topa Culture tu utatucheki hapo. Full information hapo.
Ati kwa IG hapo handle ni?
Topa Culture. Topa Culture tu kisearch hapo tu ita come through.
Matopo uko nazo BA.
Mamali ziko kwa wingi huku. Vitu ni test zote zote mbaya, vitu deadly.
Naona kuna mamali mbaya. 76ers. Topa kama hii ni mbaya. Hizi mnajua malebo, watu wanajua malebo.
Bana.
Ma fitted, ma adjustable nini nini.
Hii ni fitted. Hakuna jua elewi.
Hawaelewi. Hii ni fitted.
Fitted ni kusemaje?
Fitted ni kusema iwezi kuwa adjustable pande ya nyuma.
Haina snap.
Ukipiga tu unapiga tu size yako. Kawe ni mjanja umezoea hizi vitu, wewe size unajua tu size yako ni gani.
Oh. Haina snapback. Yaani lazima uvae size.
Haina snapback.
Hii nayo ndio snapback.
Bwana.
Hii unaifunga na nyuma buda. Tunaingisha mjiji tu. Usijifanye unajua labda hujui, unaona? Nikuuliza ni poa, unacheki.
Kubali kufunzwa.
Kubali kufunzwa, kubali kukaa darasa. Hii ni 76 si topa mbaya.
Kubali kufunzwa.
Hii inaitwa snapback. Hii unaweza adjust huku nyuma. Ni topa
Kala zote zenye unadai.
mamali ziko.
Ai, mali ziko kwa wingi.
Mamali ziko. Mamali ziko. Hii ni 76 ingine bado.
Ndio hiyo ingine.
Ya black mbaya safi sana. Mamali ziko. Mamali ziko daily.
Na kwa mwenye anadai maniwera pia. Kwa wingi tu hapa.
Amani ningepiga hii hata tukipiga show. Mbona unajionyesha hii?
Pigilia hii kwanza hata sio story.
Hatari,
Hii
Moja hapo
hatari.
ni kama tutapiga nao show.
mbwaya.
Hatari.
Hii ni mbaya.
Na ni Raiders tu kai umepiga bado.
Ni Steam Raiders. Hata tupiga show na hii.
Hiyo hiyo.
Hii hata tupige show na hii bado tulibai hapa bado. Hii ni Raiders.
Hii bado ni ya kampuni siku zote.
Lebo ni New York NFL. Usikuja watu valia hapa sijui
Tetema.
Tetema ama ndio.
Utapigilia tetema na ako sawa.
Piga vitu wasiwasi hapa.
Usipige vitu wasiwasi.
Piga vitu true.
Malebo una, hii ni Raiders. Hizi ni ma Raiders unamezia malebo. Hizi 76ers.
Pia mafitted bado, pia maniwera pia ziko hapo.
Maniwera fitted. Hii ni moja mbaya. Hii kwanza ni hatari.
Moja bad, hiyo ni Marvel hiyo.
Hatari, hatari, hatari kama hatari.
Unapiga gani Josh?
Mimi lebo yangu kubwa ni Mitchell.
Na unapenda ma snapback kama manini?
Maraptors. Masnap zangu ni matopa.
Wewe si mafitted. Wewe ni mafitted.
Piga trial hapo kwanza hata hapo.
Fitted bado ziko kwanza juu ya turasta. Unaona vile na bado sisi tunapigilia kama kamande. Topa inapigiliwa na stingo.
Usipige kitu kamande.
Bana, hizi si zile za Kamkunji, si za Mamwere hizi.
Naipiga hapo tu kibosi tu polite.
Hizi ni za wale wa.
Unaona venye kwanza unakabie na hizo na hiyo topa na hizo madredi.
Bana juu, alafu unaona bado Rico lazima ukae.
Kawe ni wa mjini unaelewa, si lazima uexplain vitu mingi mingi.
Kama unang'am unang'am.
Ka unajua tu unajua.
Ongeza kama muziki volume kidogo.
Bana.
Ka unajua unajua.
Leo tuko Imenti.
Hata kama unataka tukamkwa show kwa area yako, kama unapuuza look mbaya na area yako pia ni safi. Pia uko mtu wa mjini, unaona? Usituite na wewe ni kang'ethe. Unaona?
Vitu oriji.
Lazima uko umeingia town.
Vitu oriji, vitu oriji.
Vitu origi, usikae usikie mbwakni. Unaona? Unapiga look juu chini. Origi.
Ukituitia mbwakni hapo tunakuja saa kudis.
Tunakuja na anti counterfeit, tunakupanguzia duka na ubaya very bad.
Si ndio na ubaya kwanza. Na ubaya.
Mauchi wote.
Huwezi kuja kumislead watu kuinje.
Hatuwezi kubali hiyo story.
Bana juu.
Hata kitu nataka kusema ni ati kwanza wazi.
Mwenye ajui hiyo spelling fulani fulani sasa ndio hiyo sasa.
No, tuko town hapa, hata tunakupigia unapiga packaging.
Tuko mjini kitu tu polite. Packaging polite.
Polite tu safi. Hata mimi kwani hisa pia mimi mbona hujaniwekea kwa vitu kaa hii bro kaa hii.
Vitu zote tu ziko hapo hapo.
Bana,
Hadi mama nadhani ni bye bye pale junction.
Vako ni ki Mr. Price pale.
Vako tuko town hapa ni London CBD.
CBD Landa.
Toka East hadi la toka East hadi London.
This hadi London.
Big up kwanza kwa mtu wetu upiga matopa, msanii wetu Buruklyn Boyz wanapiga matopa mbaya.
Bana.
Wanazipiga mbaya.
Baya baya.
Lakini Buruklyn Boyz huzipiga.
Ai, si hata mselo nakumbuka alikuwa hapa ni fulani hapa.
Msela kwanza Joisho tutaka picha yake akiwa hapa Mr.
Tunaweka picha yake akiwa hapa Mr.
Right. Gotea Mr.
Right.
Right mbaya sana. Shukran BA manze, tunagotea Mr. Right. Unapiga look. Nilikwambia look yule kijana huwezi dab.
Hiyo hawezi dab. Ni kitu iko 100 kwa 100.
Look ya Mr. Right huwezi dab. Kijana akupigia top up BA origi. Look iko BA. Hata big up breeder pia upiga matopa.
Baya.
Watu wote wakadinali, wani watu wa jiji.
Mgenge mtrue pale pia. Watu wanapiga vitu bad.
Mgenge Truno nini? No nini hata tutumie hizo merchandise. No nini anatumia no nini tutumie merchandise tupige.
Bana, tutumie vitu hata pia situpige.
Hizi ni matopa. Hata hapa tunaweza kuwa tukiuza hizo topa zako.
Hata hapa tunaweza kuwa tunauza hizo mali tu hapa hapa.
Ama
Tunapiga hata kama ni mbili hapa hivi tu kwa display hapo kidogo.
Si unaweza hata no nini buda, tumia hata hii sound plug wetu wa matopa, ni pedi wa matopa.
Tuma vitu, tuma vitu.
Pedi wa matopa.
Pedi wa matopa.
Siku zote.
Pedi wa matopa siku zote 24/7. Na tuko Imenti. Imenti iko katikati ama abu eleza watu labda unajua watu wajui town, kuna watu wajaingia town, watu wa kukama wajui town.
Hapa si downtown yo.
Hapa si Afya Center.
Hapa si downtown.
Kama unajua stage 2 ya Afya Center hiza, utachukua hiyo road ya Afya Center upande straight.
Mbele kabisa hadi tu usikie tu umefika.
Abu mu explain si on a serious note, mu explain mtu Imenti maliko.
Tutakujia. Imenti iko ukiwa Moi Avenue kwa junction ya Kenyatta Avenue na Moi Avenue. Kuna place iko hapo tu, building fulani imepigwa advert ya Samsung hivi. Hapo ndio Imenti House.
Ukiona hizo malebo za Samsung hapo.
Hapo tu ndio Imenti House.
Mali beba beba ilikuwa ama ile Naivas ya
Beba beba tu opposite ama pia Moi Avenue Naivas hapo hiyo area.
Naivas Kenyatta Avenue opposite.
Si ati ni place unaweza epa pia, na pia namba ziko. Unaweza tutungia, tunaweza hata kuja hata area yenye huko na tuzichukue bado.
Warudie handle tena. Ama warudie handle.
Handle ni @ToppaCulture. Topa Culture spelling ndio hiyo TPPA Culture.
Handle ndio hizi. Hata spelling no icheki. Hizi unawekea hadi packaging, unaelewa?
Piga tu packaging tu moja hapo ya Wasafi.
Sana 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 ni mali BA.
Vitu true.
Umesema hadi matrao.
Hadi matrao pia ziko, majinki nini nini.
Mautra haya hadi naona kuna mabelti zile.
Ai mabelt tray pia ziko hapo.
Kuja Buda, unajua hii belt kama umetoka kule Nyandarua hujaipiga.
Oneshe pia umepiga tu kama hiyo hiyo bado.
Wataona box ama wataona box. Unaona tunazipiga hivyo hivyo hivyo.
Vitu mbaya, vitu mbaya.
Hizi ndio belt za kukam, hizi ni belt za kukam, si kukam kaocha, hizi zimetoka majuu. Sawa?
Tunafunza vako wenye yani ukiingia mjini unakaa yenyewe ni wa mjini.
Yeah. Hata wasanii si mnapitia tao daily. Kuja tuwapigishe look.
Tunapitia tao daily.
Pia
Na kama huwezi fika pia ma delivery area zote.
Nilikuwa nakuuliza sura dingi delivery.
Ma delivery pia country wide hata worldwide ukiwa hiyo dubs bado itisha vitu bado pia zitakam.
Yeah. Bei nafuu.
Bei nafuu.
Pia sana hata maotra.
weziko sana.
Ai pia matrao pia hapo.
Matrao tunakupigisha juu chini.
Tunakupigia vitu deadly kama unacheki ni true religion hii.
True religion. Unajua true religion? Hiyo tutakupigisha town utajua.
Tunakupeleka tu na rada tu vile inafaa.
Safi safi, hizi si za mamwele.
Size zote zenye unadai pia ziko.
Mamwele hizi.
Mbaya sana.
Mamali ziko.
Tuko Imenti, ukifika Imenti wewe dungia Top Up Culture. Tunaambia wasanii mpige look, usipige look ya kurudia.
Unaona hizo look za Eastleigh, mmoja kivaa, mwingine amebuy, zote zinatoka the same.
Si unatembea hivi kidogo unapatana na twin wako huko nje amepiga tu look kaa yako juu chini nini.
Inakaa school uniform. Look ndo tunapiga kama si watu wa SA ni Kenya tunapiga look. Wanaijua hata tuambia kitu.
Hawezi tushow, wanatushow nini?
Nilikuwa nasema wanaijua kazi yao ni kushikanisha maimbo. Amepiga Gucci, Louis nini?
Bana na sijui.
Fendi, Vendetta sijui nini.
Ai.
Unawaka unakaa
Wanaijua hawezi.
Kitu ine kidogo kidogo chini ni ile Balenciaga inakaa kutoka tinga. Ai.
Ndio tunawaambia hii raundi. Hii raundi tunaingisha mjini. Hii ni show ya vijana wa street, si hatuna mambo mob.
Kweli kweli.
Si tunaipiga ki street.
Zote.
Hii ni show ya watu wa Eastland, Westland ndio walikuwa na present look, unajua hivyo. Look inatoka na watu wa Eastland na tunarudisha look. Juma Kangezo amejaa CBD, watu wa kutoka wote unajua mmetukalia sana tao. Tumewamanyamazia for long hadi mziki mnatoa mingi sana za kifala.
Bana jo, na sisi tumehold tu hapa.
Yeah. Ama uoni hizi hapo nikuulize aje, kulikuwa na hii beef ya Bongo na Marapa. OG pale tunaona Breeder, big up Breeder amepresent, aliwakill. Breeder alimaliza wa TZ asubuhi.
Alimalo.
Mbaya mbaya mbaya.
Sasa ndio naulizaje Isa, muziki ya Kenya unaona blunder ni gani?
Papa Fadhila mwenyewe.
Mbona watu wapendi muziki ya Kenya ama mbona iko slow? Au wasanii ama unaona blunder inakuwa gani?
Watu wamebebwa, wameingilia culture zingine zenye hata si vako zao. Watu wanapiga fake life pale. Wanazoeana na vako zenye hazijakuanga. Jota Nigerian music tumeanza kusikiza tu juzi juzi.
Yeah.
Jota genge ukakumbuka ilikuwa na followers, kila mtu alikuwa anaisikiza, unaona?
Mbaya mbaya.
Sasa hii kidogo masijui ma Afrobeat nini nini.
Na hapo venye mmention genge, kila saa wasanii wa Nairobi ndio wanakuanga wameshikilia muziki. Muziki inakuanga muziki mbaya. Juu last time Gengeton, genge hata sasa si Gengeton. Gengeton hata ilikuwa na watu wa kukaa wengi. Nasema kama genge ilikuwa muziki ya Calif.
Ilikuwa mziki ya Calif hiyo.
Haya, muziki ya Calif iko na Jua Kali, iko na Nonini, ilikuwa na akina Flex, watu wote ni wa mjini. Vijana wa mjini wakiimba ngoma, wa TZ watu wezangi.
Kweli si uongo. Jota ukaangalia lyrical content yenye inakuwaga hapo inakuwaga juu mbaya.
Watu wa Nairobi angalia hata Gengeton. Juzi tu Gengeton venye before COVID come.
Gengeton pia.
Gengeton ilikuwa imeshika mbaya na ni vijana wa Nairobi walikuwa wanasukuma Gengeton.
Lakini hiyo mziki tusipoi rescue sahi jo. Mambo inaenda ikikuwa mbaya wallahi.
Gengeton haijadedi bado iko, tunasikiza daily. Vijana endeleeni kutoa ngoma.
Unafahamu big up kijana anaitwa YBW Smith.
Ni wapi?
Sijajua poa but ako na ngoma inaitwa anapiga pick. Anatumia yani zile beats za Maraga. Yani ni kama yeye ndo ameanza kufufua nini.
Sijasikia.
Ati anajitaje?
Sijasikia mziki.
Hujaisikia YBW Smith?
Ni mzee?
Ni mzee. Ameimba na Lil Maina hadi Kinare. Sijui kama sikia Kinare.
Kinare pia nimesikia doba mbaya, doba
Ndo
Kinare ni nani?
mbaya, doba mbaya. Ni ya uchali fulani.
Lil Maina.
Lil Maina.
Lil Maina.
Oh, hata mimi nataka kwanza before nisahau juu niko gatu unajua majaba na sahau.
Bana.
Nataka kugotea Rudra.
Rudra Kati.
Rudra Kate.
Walbas.
Asema ni
Walbas, Walbas.
Kijana ni hatari, ni hatari.
Rudra ni mrong. Rudra kuja Imenti, mimi nakuchukulia topa unaweza jibaia tu na nongo kuna maziwa.
Ai.
Mimi ndakuwekelea topa juu ya East Kings Podcast kuja Imenti. Shop number T ni T
17T.
17T.
17T. Rudra mimi tutakubaia topa mbwegze, topa mbayo kama uchague. Bill ni ya East Kings Podcast.
Tutailipa.
Dabade msanii mwingine bado Mr. Right na AJ
Emright.
Tokea.
kutokeni Buruklyn Boyz kujeni, tunawekelea top up on our behalf.
Kujeni.
Nyinyi wasanii wetu, nyinyi wasanii wa Buru 58, mimi ni wa Buru 58.
Bana hadi mimi ni waburu hapo phase 2.
Abu gotea kwanza mtaa. Unajua tumesahau kugotea mamtaa kwanza.
Bana jo, mimi nagotea watu hapo hapo wa Urush K hapo Majengo hapo kidogo. Watu wangu wa Khalifa hapo big up.
Mimi big up Watongo Kasarani, Eastlando bado siwezi wasahau hapo Buru Sao, Umo Watongo Umoje big up sana. Na namepeleka hadi Matieno moja Riko, lakini hiyo ni story nyingine.
Yeah, ni gari gani imeenda Riko?
Opposite.
Opposite ni ya kasa.
Ni ya Umo.
Ni mbaya?
Inarudikiwa hatari mbaya.
Opposite ilikuwa inakula.
Mbaya sana. Hiyo ni gari ya mavijana. Unajua gari za vijana lazima zikule. Wasanii wakiwa kwa mlango umepiga luku yako safi. Hawezi bant.
Kweli?
Wachana hawa watu wamekuja juzi juzi hapa kwa road wanatoka ushago wanakuja kuchukua magood conduct tu kwa wanaingia road. Hajui hadi shughuli.
Chezea watu mabongo. Akina mbaya.
Shughuli ya mati nafaa luku safi, umeoga hivi mtoto ukimwambia kalia hapa tu anatulia.
Inakuwa noma.
Hata kuna kumwambia, anakuangalia tu.
Anaona,
Anaona yenyewe ni gari ya Wasafi.
Naona. Gari ya Wasafi.
Ai, ukiwa umepiga look pamba yako safi, gari ni safi, mko na crew, yani mnajitambua.
Hata wewe unapiga wera ukiwa bed.
Ah, hadi wewe unasikia tu fine, thank you. Unaona?
Kweli?
Eh.
Alafu hapo kitu mnafaa kujua bado kupiga look bado hiyo ni form of good manners mzee.
Ah, sieti.
Hiyo ni gani?
Ukipiga look pale tu yani yenyewe unakaa yenyewe yani mtu unajimezea tu yani.
Juu wenyewe venye unakaa ndio mtu ana
Cleanliness.
Mtu anakuportray tu hiyo design.
ati venye umepiga look ndio mtu anadhania chenye umebeba akili yako.
Jo.
Unaona? Abu rudi hiyo, sijaisikia hiyo. Ati kupiga bado look ni good manners.
Kupiga look ni form of good manners mzee.
Big up yourself, big up.
Jo.
Hata iko kwa Biblia, cleanliness is next to godliness. Next to godliness.
Usipige mbwakni yo, piga vitu hatari mzee.
Ficha white, piga luku maiga.
Mimi kwanza unajua nilikuwa na ngori na kuna vijana naonanga kwanza sana sana ni vijana wa road na ni vijana wa kasa. Sijui wewe mbona saa zingine unaona kijana amepiga, unaona kama hii ni snapback imesimama, imesteady, unaona?
Kitu deadly.
Topa kama hii imesimama, unapata jamaa ameifinya hivi, yani ameifinya design.
Alafu ameinua juu design nyingine jo.
Hizo msare sawa.
Hizo Hebu angalia tu hapo niambie kama kuna lebo kaa hiyo. Hiyo si kofia, hiyo tumekataa.
Hizo ni zile topa za Kamkunji.
Hiyo tumeicancel hiyo.
Jamaa hata ana buy snapback ikiwa safi hivi.
Lakini ku maintain.
Then yeye kuipiga anaifinya.
Ai.
Unacheki hizo luka ziwezangi.
Haziwezangi.
Unaelewa? Eka topa ikiwa imesimama umaintain, inapiga gwadi pasi.
Haziwezi bana.
Na unakuwa uko BA manze, ingia mjini.
Kuuzia mali hapa pia tunakufunza venye unaweza i-maintain, venye unaweza iosha nini, mapasi nini nini nini.
Stylist, stylist, stylist. Hata bado akibaitopa tunampigisha look juu chini. Tunakuonesha hii topa unaishikanisha na jeans gani?
Unaweza ingia na look gani na gani na inaingia na vipoa.
Inashikanisha na njumu gani? Ni stylist, ni topa juu chini. Hapa tunakustyle msanii, usirudie.
Topa tu juu chini.
Na si maziwa mrefu. Usisikie vibaya msanii, unaona?
Mambo kidogo hapa tu ukiona 1500 hapo tu unapiga look yako.
Topa mbaya oriji.
Hatuchambui ati mwenye ako na maziwa ama mwenye ana ni.
Hapa tunapiga ki street, lazima upige look. Tunagotea wasanii wote wanapiganga look. Unajua tuna insist na wasanii kila episode sasa tuna insist na wasanii. Wasanii wetu ndio kioo cha Wasipopiga pamba tutaendaje?
Kio cha jamii mzee.
Hata madem siku hizi watu wa mimi unajua niko nasemaje, vijana wa Nairobi tumeachwa mambochi.
Hao ndio ma role model.
Juu ya nini? Mademu wetu wa mjini, watu wa kukaa, watu wa Ocha wamekaa Nairobi wamepiga biza. Hatuna noma. Unajua watu wa Ocha hujituma.
Ujituma mbaya.
Mtu wa Ocha unajua by the time amefika Nairobi hajui starehe mob.
Yeye anakaa ni kama ameingia majuni, kama venye unaweza toka hapo uende Mayolo.
Hata ajui jaba, ajui tei, ajui hata pesa ile gani kali, ajui club gani.
Unajifunga kila kitu. Au unajikaza tight mbaya. Hata hataki kujua
So jamaa anapiga miaka kama 5, ana hustle mbaya.
mbaya.
Unaona?
Ma investment kaa zote sasa.
Aya, huyo jamaa akipiga miaka 5 10 CBD, miaka hata 7. Huyo jamaa ni bosi.
Huyo ni bosi.
Sasa yule jamaa mkiingia kwa Baesa, wewe vijana wa Nairobi na wewe ulibagua wera. Unao vijana wa Nairobi na ubagua kazi. Hiyo ndio blanda.
Si ati nini.
Ati huyo kijana wa Nairobi anasema mimi siwezi piga ile wera si safi.
Ai.
Ama ile wera ni ya udu. Ile wera ndauzaje mayai na smoky.
By the way, hata wasee wenye mnaona hii shop hapa, hii shop haikuwa mzee.
Unaona? Sisi tumepiga kwa street.
Anajua.
Sisi tumehasolia kwa street.
Si hata wote tumepatana tu kwa street.
Si ni street. Sasa unapata vijana wa Nairobi wanabagua wera sana juu ya aibu.
Street tu pale.
Ati juu yako Nairobi mtu fulani atamuona akifanya wera fulani.
Ati ataona ni kama anachoma.
Manze na una maziwa.
Watu hutoka mbali.
Na uko udu.
Story zetu tukaanza kuwekelea saa hii jo.
Tutaziekelea ndio kama tunapiga hii podcast mlan.
Tutaziekelea, si uongo. Tutaziekelea.
Sasa unapata ule kijana amebagua wera. Ule naye wa kutoka Ocha naye amekuwa gaidhaa miaka 10.
Hiyo hiyo wera tu.
Akifika amaliza
Sasa ama jamaa wawili sio patane loft.
Ai, si huyu sasa, huyu anakunywa Guinness moja, huyu anapiga Black Label.
Utavutaje dem?
Unamvuta na nini? Una nini?
Utamvuta na gine mbili.
uwezi
Na jaba.
Haiwezi, haiwezi, haiwezi.
Ule mtu wa Ocha atakaa anang'oa, ako na lact, amekelea maziwa, amewekelea
bas
Pake iko.
black hapo, amewekelea hadi nyagus,
Polite.
1 liter.
amewekelea hadi shisha. Sasa kijana wa Nairobi na yeye kitu hapo anaweza kuwa nao na wewe ni mjanja zaidi, labda ni look, lakini mfuko hana shit.
Ana shit.
Kazi yake ni kuita tu dem kando na mlamba lamba masikio, lakini drink haitishi.
Ba.
Dem akataiva kwa yako.
Ndio umenibamba lakini hauna kitu.
Lakini 2 hours umeshinda ukiniambia
Mnaongea nao
pale Loft wamekwama wengi.
Mbaya.
Wamekwama kwa wingi.
Kwanza ndio kwa maana sasa loft ilikuwa watu wako kama wamejaa huko na wanaekelea.
Si
Wako na do. So tunaomba vijana wa Nairobi, mimi mmoja kubagua idhaa.
Watu hawafai kubagua idhaa.
Usibague kama una do. Do ndio kila cash is king.
Rauka ingie hiyo hadhi, piga touch hapo, angalia angalia vitu mbili tatu. Kitu safi inajiuzaga mzee.
Economy ni mbaya sasa hii mayouth man. Mkianza kuchagua kazi na sasa hakuna mboka bana. Nyinyi mnaangalia vile mambo tu inaendelea. Kazi usichague. Hakuna mtu alianzia pale juu. Lazima uanze small, upande steps. Ndio maana steps unapandanga step by bana.
Watu aibu kwa wera, watu aibu. Msee, pesa inanga aibu.
Watu aibu, piga hiyo mboka, piga hiyo mboka, hiyo shughuli.
Pesa inanga aibu.
Ai, kama ni mje yako, ingia mje hii, piga mje yako safi, enda na kitatu kyako ama kipunch. Shukuru Mungu, juu sasa ni watu wengi sana wako jobless.
Josani kuulize aje Jushman? Sema sasa ukinionyesha noti ya dhao, nitajua imepigwa shughuli gani ndio iko hiyo bop.
Wapi?
Huwezi jua, piga shughuli kuja na hiyo ganji.
Kweli kweli, hapo umesema true.
Hiyo do sasa ndio. Hiyo do.
Kitu rahisi. Hata ukipiga look, mtu ajuangi ile kwenye umetoka.
Aujua look inaficha vitu mingi mzee.
Look inafichanga aibu mingi na bado inakumotivate.
Luku ficha white sana. Unaweza kuwa umepiga luku unaona kitu kwa mfuko na uko best.
Na uko bie na utapatia heshima yako ukiingia area. Unajua hizi wana x-ray wa kusoma mfuko, watu wanaona mfuko wako.
Hawezi soma, hawezi kumezea.
Unaona?
Kukosa doi maanishi uparare pia.
Unajua venye tu wase husema hatuwezi kosa look, ukose lugha,
Ukose lugha na bado ukose.
Ukose pesa.
ukose maziwa, warudi ocha.
Ai, aje. Rudi ocha.
Wewe huwezi saidika.
Kani.
Unajua lazima ujisaidie kidogo. Hata mimi uniambie una maziwa. Lakini unaona huyu kijana hata kama ana maziwa huwa anajua street.
Potential, anajituma.
Juu venye hata amepiga look, huyu jamaa anajua mtu venye tu anapiga look. Unaweza study mtu venye anapiga look.
Na si eti na bado kujituma muhimu. Kujituma muhimu. Mimi naweza ambia vijana wajitume huko nje. Usichague kazi. Hata kama ni hiyo, ekelea tray ya mayai, anza kuuza wiki moja.
Hautauza for long, ni kusave.
Hautauza ni kusave.
Then unajua mtu Jush nasemangaje? Mi personally ati wase unaweza piga mbokata chafu, ni ya aibu, ina noma, ni kujituma. But unajua unaipiganga umeset. Ni time fulani unaipiga, ukitafuta za kunu una save ya mboka yenye unadai.
Bas.
Unaelewa? So wewe vumilia, unajua hata usipoipiga hakuna mtu ataikupatia do.
Hakuna pesa.
Usigoje ati kuna buda wako ataikupatia ati do hivi, ati morio wako ataikupatia do ati upige biz.
Hakuna pesa ya bure, na pesa ya bure bado iko na price.
Na bado kama una maziwa utakula madem tu chura.
Hiyo nayo ni siku zote.
Sio ti.
Huwezi kula mapainting.
Ai.
Unaona?
Zako zitakuwa kubaya mdenge njiva, mnaingia kejani, anatoka gizgiz design hadi unasikia aibu bana juu.
Anasemaga chali mpoa akaenda dem mpoa.
Noma noma sana.
Juice, haujaonesha mafama, bula hata hizo matopa zingine.
Pia vitu ziko kwa wingi mzee.
Live.
Vitu vulai.
Mambo vulai. Mambo vulai.
Unaingia ukiwa clean.
Unaingia tu ukiwa clean polite.
Ukipiga look unajua unanga lugha mingi, hata dema na amezea.
Alafu kwenye wanauliza maswali maswali nini?
Ongeangi sana.
Vitu ni safi, ready to wear. Hii si lazima tipigwe wash wash nini nini.
Tumekupigia ikiwa safi, mali ni true.
Mali true.
Hizi si za kamkunji.
Haina kunguni.
Haina kunguni, hizo nazo tujaileta hapa jo.
Tuko live na The Kings Podcast.
East Kings Podcast siku zote, big up mtaa zote, East, West, area zote.
Tuko toka culture. Nagotea watu wa Buru sana. Nagotea Umoja. Umoja afadhali. Nilikuwa nasemaje? Watu hata wamebakisha look. Mimi nikiangalia marutu zote saa hii.
Umoja.
Umoja tukilinganisha Ronga na Umoja. Ronga iko na magari mbaya.
Iko na madinga deadly.
But noma ya Ronga ni nini? Hiyo area wana jeshi. Wako na magari mbaya lakini jeshi za gari luko wapigi. Mr. Waficha. Mimi kulingana na mimi, labda unaweza sema watu wa Ronga vijana wa road wa Ronga wapigi luko.
Mimi kitu naweza sema kwa hiyo vijana wa Rodi wa Ronga ni ile kama unajua unajua, kama hujui hujui.
Kama hujui hujui.
Unaona? Kuna wenye wanajimezea, mtu unaweza ona amepiga look safi, lakini juu wengi hawapigi inakuwa ni aje?
Kweli.
Hawapigi. Unaona?
Unajua kwezi kwa ti dere moja konda wawili ati ndio wanapiga.
Wengi wafe mzee.
Unajua mwezi notisika, lakini mkipiga nyinyi wote kama Umoja, big up watu wa Umoja 3560.
Hamwezi notisika. Pigeni nyi wote.
Sana.
Yeah, tuna big up 3560. Na big up ni pesa gani hiyo katoa umo? Ni area gani umo best? Hata umo waso umo mtuite.
Umo.
Tunakam hiyo area yako hata kama uko Umono kuna duka mbaya look. Hata tunakam. Hii next tunataka tukuje Umo. Tunataka kuingia Eastlando kwanza kama uko na duka mbaya look Umoje, wewe tushtue.
Ai, duka za luku Moje ziko na jua jua watu kadhaa wawili watatu. Ai, watu wanapiga vitu mbaya, vitu mbaya.
Big up Sonko anauzanga Clarks, kijana fulani anauzanga ma Clarks wa Umo, anaitwa Sonko, big up Sonko, unapiga hizo Clarks zako ni mbaya, Clarks zake ni safi.
Na pale bado Buru 58 kuna chale inaitwa Umaf Collection.
Umaf Collection.
Umaf Collection pale Maclarks, ma Red Wing. Ai, huwa hata nafaa nikuoneshe hata page. Ni bad.
Ai, hata hizo jeni ya huyo.
Huo ni mdeadly. Huo ni mdeadly.
Mbaya. Buru area gani?
Maclarks hapo unaona ukiwa Rubis tu hapo ukiingia na Buru. Hapo tu phase 5 hapo.
Hapo phase 5.
Ako tu hapo tu juu ya meza utacheki Umaf Collection.
Big up watu wa Buru, look iko kila juu kila siku. Buru haijabahatisha pia.
58, 58 siku zote.
58. Buruklyn Boyz waingia area. So nikirudi kwa hiyo shughuli ya wera, yani in short, lazima kuwe na luck. Bila maziwa huwezi bonga.
Bila maziwa huwezi bonga.
Na uheshimu maziwa yote, ndio nasema uheshimu kazi yote. Hata so tano ni maziwa.
Hakuna kidogo.
Hakuna kidogo.
Hakuna kidogo.
Hata 100.
Nilikuwa naambia mori wangu wewe ukose hata tokens kwa keja, utote nje yako, unajaribu kutafuta mori unaweza itisha hata punch. Wacha hata punch. Jill.
Jill.
Hakuna mori anaweza kurushia do bro.
Uta scroll uchoke.
Ndio utajua
Uta scroll.
Uta scroll uchoke.
za simu bu.
Hata so mbili saidi kubaya bro. Usichague wera.
Na ndio maana sasa ukienda hivyo lock hivyo sasa hiyo design inabidi unaleta hiyo lapi kidogo tunaiwekelea.
Mimi naitwa Jack the Shylock.
Jupia, Jack the Shylock. Kwambie shughuli pia.
Kama una maziwa, kama nikupatie maziwa.
Maziwa iko.
Lakini lazima uache mali ka security.
Ka security pale.
Na tunapatiana terms poa. Tuko Moi Avenue Bazaar.
Usilete 100 na unadai miti chwani.
Hapana, hapa usilete ya 200. Pia uko na akili. Ndio kwa maana unajua
Vitu reasonable pale.
Kweli.
Buda, wewe kama tuwezi kosana, ujikwamue, jisort, tusort later. Utatusort later, wewe jisort kwanza.
Kweli. Kweli.
Kama uko na lapi.
My interest pia ni friendly mbaya.
Big up, big up wase wote wanawatch. Tunawaambia huku hadi matrao, msisahau.
Maotra, maotra.
Vitu ziko.
Maotra, majinika, mabelt.
Majinika nini mabelt zote zote.
Maotra ziko my guy.
Zote tu.
Na kwa mwenye ako hapo anasema oh sijui siwezi piga lebo.
Yeah. Hadi mamavi.
Hadi mamavi nini nini.
Hii ni dolphin. Kama una mezea mboka, kama una mezea malebo, hii ni dolphin.
Kama unajua unajua.
Hapa tunapiga za town. Hapa tuko London.
Hapa tunapiga shughuli kimayolo, ndio hiyo hapo sasa NY, New York Giants.
New York Giants. Mbaya. Na hii hizi na huko kuna wanifichanga mali ama ni justifikangi. Zingine wanaonyeshanga watu wanafikanga.
Vitu ziko. Vitu zetu zote ukiangalia tag lazima pale. NFL pale ndani nini?
NFL ni mavitu origi bro, sawa?
Vitu bad, vitu mbaya.
Hizi si za kushona pale Gedho.
Hizi hatupigagi hizo shughuli.
Hizi si za Harmonize.
Acha sisi za wale watu wanavanga tetema, umepiga tetema na kiatu sijui na kaaje na unatembea tao umesmile bana. Acha hizo. Tafuta hata mamriji hata kama ni mbili tatu za kuvanga masaa ingi. Drop in hapo imenti, tuko kwa top hapa na big up tena na tena na tena.
Siku zote.
Siku zombo tote.
Yeah.
Hii podcast yetu ni watu wa area, watu tu wamehold ni nini?
Na bado nataka kuambia vijana hapo kwa mboka.
Angalia kama nje.
Na bado nataka kuambia vijana, Afadhali 50 ya kila siku kuliko 100 ya mara moja.
Kweli?
Kweli, hiyo nayo umebonga. Si ati nini?
Mniget?
Kweli, kweli, kweli.
Mnaget?
Kweli unakula jaba gani?
Ashindwa, kwani unakula wapi?
Ojai.
Wacha hadi ni big up plug wangu wa jaba juu wenyewe zimenirarukia mbaya.
Tuangalie chini.
Kainame hapo soma big up juu jaba yako na nipe wisdom nyingine. Si ya kijana hiyo.
Jaba lipweza.
Limpepe siku zote.
Lipua pasua tarua.
Unajua hata mademu bado hupiga matopa.
Watoto sisi kama unajua.
Wale
Kama demu unajimezea pia umezaliwa mjini. Hiyo huwezi funzwa hii.
Yako hapo. Haiwezi funzwa kama hujui.
Na si wale wanaitangwa mamdenge, ni wapoa wanapiganga topa, si mamdenge.
Hata kama pia umetoka Ocha na umeshika maziwa yako na umejua look.
Kuja tukufunze, tukupeleke tu na rada tu.
Kwanza si hatuna noma na watu wa Ocha kama unasikia sana tumewaingilia hizo. Kwanza nimesikia best yangu anasema nimetaja watu wa Ocha na yeye alitoka Ocha. Ameniambia buda acha kutuingilia.
Sikuingililiwa.
Shida si hivyo. Hata uko kwa Ocha na uko na do. Hiyo ndio muhimu.
Piga luku. Maziwa muhimu.
Hata kama kwenu wa mjini na una umepiga tu. Acha nikwambie. Hata blanda naonanga na watu wengi isa. Ni ati kuna wase Amepiga look.
Aha.
Vijana wa Nairobi nao blanda kidogo wanafanyanga. Unapiga look lakini una maziwa.
Na hiyo ni makosa mzee.
Hata kama tunasema look ni kila kitu, jua do ndio number 1.
Ndondo kila kitu.
Juu huwezi piga look tena mfuko uko bure. Unajua mimi nilikuwa na hiyo tabia. Tukiishi 58. Nakwambia unaona hizo ni maenzi za mimi mzae. Hizo ni maenzi niko high school pale form 2. Hapo ma 209 ma 208 huko. Mimi nakwambia ati Friday ingefika ile wasiwasi unaweza kuwa nao hata si do ya tei. Ni lazima ukuwe umebuy kiatu ya weekend.
Look.
Fulani ya weekend lazima.
Unaona?
Ingekuwa tu ni lazima.
Hatukuwa tunapiga ti look ati ya mwezi, sisi tulikuwa tunabuy look ya weekend.
Tokea pale
Unaona? Mnatokea pale kwa road kitu kama saa 2, mnagojea mati za kuingia West. Mnagojea mati mbaya, ukiangalia kiatu yako ni kiatu mbaya, muri yako ni kiatu mbaya. Kila mtu amepiga look mbaya, watu wa Buru tuko tunapiga look. Noma inakujanga inakuaje? Tufika pale West, tumepiga look lakini lacked, mfuko ilikuwa nothing.
Pori haina kitu.
Tunaona tu watoto wanaingishwa tu kwa mabaesa, eh? Mko pale nje mmepiga look lakini mko kwa baridi.
Hiyo ndio inakuwa kidogo hadi sasa inabidi unangoja walewesho ndio uchote bro.
Haiwezi. Unangoja ile esho ndio uchote. Unajua unaingia masaa yako unaingianga 5:30.
bas
Ndio unaingishanga kichwa pale ndani 5:30 unaona ule mtoto amelewa leo, at least usianze zero.
bana.
Juu unajua unapiga look unaona do.
Ni amelewesha kaacho huyo ni wounded kitu hata haiwezi.
Na umesema kitu ya maana by the way. Ati kama una umepiga look na una maziwa pia kuwa mjanja.
Ai, si unangoja waleweshwe tu pale. Kuwa mjanja.
Goja leo. Usianze zero, usianze zero. Mpate akiwa tipsy tipsy hata kidogo.
Kiasi yake tu pale.
Marinate.
Unajua nikimchezea smoke mbili pale nje.
Ai. Alafu kampea tatu kwa nyumba.
Nampatia smoke ya tatu kwa keja aliko best. Iko tu.
Hatari.
Tunaambia ngana vijana Nairobi hata kama hatuna maziwa, lugha tuko nayo.
Ah, lugha iko sangi.
Kama una maziwa kuwa na ulimi. Unajua huwezi kosa ulimi, ukose lugha, ukose do, ukose look.
Uzikosa kila kitu.
Wewe labda umerogwa.
Awena hapo nayo sasa inaweza kuwa pia wewe.
Yaani ulemavu ya kiplani.
Hiyo ni ulemavu.
Yaani ulemavu ya kiplani.
Hiyo nayo unaweza kuwa umeangusha mbaya sana kwanza.
Umebana.
Mimi kwanza nataka ni najua napenda kugotea tu wasanii, mimi natambua wasanii wanapiga look. Wewe ni msanii gani umetambua?
Mimi msanii mwenye nimetambua napiga look. Niko na kadhaa.
Taja tuambie top 3 wasanii wako unajua hata akakuwa ni dem, akakuwa ni boy. Pia madem tu. Lakini wasanii wa maboy. Watu wasanii wako wanaopiga look.
Wa huku kwetu Kenya?
Of course.
Wasanii wangu wenye mimi natambua wanapiga look. Kwa kwanza naweza sema ni
Msanii upiga look.
msanii anapiga look pale Brida pia anawakilishaga.
Brida upiga.
Pia pale Octagon siku zote.
Octo. Octo mbaya.
Huyo sasa anapiga kitu iko. Huyo hata batishi hata kidogo.
Alile ile mstari yake ile konga. Piga buy that ndula. Inakonga?
Get that mula, get that ndula.
Get that mula, buy that ndula. Ai. Namba 8 Kibich iko ndani namba 8. Namba 8 Kibich tunagotea watu wote hata wa TikTok bado.
Bana.
Tuko live ndani ya show hii ni East Kings Podcast mbaya. Hata ungeipiga hivi. Bado tuko TikTok.
Bado tuko live area zote.
Hata ndio ione hata Juice.
Hiyo ni hata Juice Man hapo.
Hata hapo iko juu.
Hii hata Vulai hata ingeingia.
Hata ya tuko live hadi TikTok bro.
Dushmana Badman.
Badman. So nilikuwa nasemaje majamaa wangu? Tulikuwa kwa huyu jamaa. Nitajie wasanii wako wanne upiga watano upiga look.
Nishataja wawili.
Umetaja
Nimesema Brida, nikasema Octo. Mwingine sana naweza sema ni nani? Wako kadhaa, kuna pia magroup tu au piga look tu wenyewe nikiweza wataja hata pia Wakadinali. Angalia pia shoe zao.
Wakadinali upiga.
Angalia pia pale
Abu kwanza
uchali fulani wa Mbogi Genje anajiita nani?
Militant.
Militant.
Militant. Militant.
Huyo anapiga.
Kwanza Militant viatu.
Hatari
Abu gotea kwanza Militant ukiangalia kama hivi. Gotea Mbogi Genje, gotea Mbogi Genje. Tuna Abu gotea Mbogi Genje. Niko nimesahau.
Wagwan, wagwan, wagwan. MG siku zote.
Unapenda look gani yake?
Mimi
Militant. Militant mimi najua namtambua na look fulani.
Bas.
Kuna point, kuna Abu
Chini. Nitaongelelea chini. Juu pia mimi chini ni hivyo hivyo.
Militant chini anapiganga.
Unapata amepiga Timber
Manjumu.
Anapiga.
Sport, amepiga Clarks.
Militant, big up yourself kwa kujitambua.
Big up sana.
Tuko Kayole.
Bana jo.
Kayole Tombo.
Kayombo Tole.
Big up Guzu.
Big up Smadi. Crew yote ya Bogigenje.
Yo crew.
Bana jo, hatuwezi wasahau.
Hata nani, hata tusisahau Morio wetu pia. Hapa sisi Bwekse Deila, Lili Deila.
Wekse Deila.
Hata big up Madocho. Hata yule kijana.
Waya.
Big up Madocho pia. Yaani vijana wetu wa Eastlando, lazima tunarahisisi wote.
Big up Uncle.
Tima.
Kwa Jing.
Uncle Jingjong.
Bale ni Jingjong, si Diman.
Na Jingjong bado unajua bado ni kaieza bado.
Za Jingjong.
Uncle Jingjong na big up.
Uncle Jingjong na tuko Jingjong daily.
Bana jo, siku zote, siku zote, siku zote.
Na kama wewe ni wakamu umetoka Ocha, Jingjong ni jaba.
Wale wana full info.
Ni mpepe, ni mpepe.
Hata kitu wajui. Hapa nyuma hii Kamenje kuna wasupa mbao. Unajua Imenti inakuwa na wasupa.
Mbaya.
Sijui tuwapigie waone behind the scenes.
Sijui tuonyeshe wasupa ama wasalimie sauti. Sauti tu wasikie.
Ah, sauti kidogo watamezo sana.
Chalo.
Inatakaga tu na wageuzia kamenje.
Chalo. Tunaambia tuko na wasupa huko ama wasikie tu sauti. Wacha wasikie sauti. Hapo wapatie sauti wasikie. Patie mashika.
Ah, wageuzie kamera pale kidogo.
Iko sisi.
Ongeeni, ongeeni. Nani?
Salimia.
Eh, ndio hizi hapa, wai.
Waambie wakuje Imenti, waambie wakuje Imenti.
Mkuje kwa Topa. Yeah, for sure. Topa, unajua vile nakupenda. I love you so much. So, so much.
Wewe, kwani ni topa peke yake unauzanga huku?
Bana.
Wewe, unachukua watu wetu na hizi topa.
Na ningekuwa nauza madress sasa yo.
Wasupa ni wengi, ndio wewe mwingine. Wacha asikie sauti.
Eh.
Topa culture in the area.
Abu gotea kwanza hudi yako.
Nataka mtaa
Gotea mtaa yako.
Gotea mtaa yako,
yangu.
Eh.
Ningependa kutuma salamu.
Ati
Homla, Ruaka, Ruaka, Ruaka.
Roaka, Kiambu.
Yeah.
na big up watu wa Ruaka Kiambu.
Big up watu wa Ruaka, Kiambu Road, Limuru Road.
Big up. Abu patia brown skin, hiyo brown skin mrasta hapo.
Yo, what up?
Agote mtaa yake naye.
Wale hawawaoni, mnasikia tu sauti lakini wapoa.
Ni wazuri, ni wazuri.
Ni wa fine.
Mrasta bu agote.
Hello, hello, Joy hapa kutoka kwa mtaa wa Yakiwe pale 387.
Wakie 105. 105 siku zote.
Nataka ku big up Topa Culture pale, Virchfit pale, Mitch Bonai pale, Tasha, Brenda, Tasha.
Unasikia ni wangapi?
Nataka kugotea pale Jack, Mazee, alafu hey, mazee.
Shukran. Udemo uweza. Hii peng, huyu ni peng.
Peace, love and honesty, man.
Man, before nisahau, paying respect
Bana, bana.
to a legend, a real G, man, Kidero Kwan.
Fallen soldier. Our fallen soldier.
Kwa
Rest easy, G.
Bana
Always and forever in our hearts, man.
picha yake tuliweka hapa.
Respect, respect. Mad love and forever in our hearts.
Kwa na raipika.
Rest in peace Kwan, huyo alikuwa real G.
Wewe ni Luku, alikuwa anapiga look mbaya. Ule ni Look Master, rest in peace.
Huyo alikuwa mdeadly.
Na tunaweka picha yake mbaya hapa. Imenti iko na watu wote. Imenti ndio center ya look. Sawa. Ukamtao?
Hapa ndio look inaanzia mzee. Ndio huyo hapa hata tulikuwa tumempigia hapo matisho zake hapo deadly.
RIP, RIP Kwan.
Jo.
Kijana safi sana. Huyu kijana alikuwa anapiga pamba iko juu mbaya.
Mbaya.
hatari.
Tuna big up watu wote kuja Imenti kupiga look. Tuna big up Mitch, Look Master.
Vach.
You are giving your roses still alive. Tuna tugotea Vach. Wewe ni Look Master pia.
Vach Fit Kenya, huyo ni mdeadly, huyo ni mdeadly.
Ati Vacha, nini yake inaitwaje?
Inaitwa Vach Fit Kenya.
Vach Fit Kenya, ingia pale juu.
Ingia tu pale IG. Pia wako na fulani inajiita Avado Fashion. Ukicheki cheki pia unaweza ona maluku.
Avado Fashion.
Avado Fashion House.
Iko BA Imenti tunapiga look, watoto ni wasafi. Ungewaona ungetii.
Ungeona ungekubali, lakini kwa mwenye anasema oh tao haizi ingia nini nini. Piga hapo order, tunaileta mpaka mtaani.
Na tuna delivery zinakama. Kama ukitaka tutume msupa tunamtuma.
Very fast.
Na kwa wale wase wenye tunawabamba labda wako mtaa zingine, unajua pia hizi kaunti zingine ziko na ghetto pia.
Kuna ghetto za Nax, kuna za Mombasa, yani kuna area mingi.
But then look ni kuzaliwa. Hata kama unaweza kuwa Turkana na unatambua look.
Ai, kama unajua unajua.
Tuitishe, tutakuwekea kwa magari zinakam delivery in country wide hata Mombasa.
Na kwenye mwenye ana idea yenye kenye anadai, we tokea, tutakupigisha kenye unafaa kupiga.
Tutakufundisha, tutakustyle.
Tutakufundisha, tutakustyle.
Juu mbaya.
Mara mbili tatu tu utaelewa sasa.
Hii ni Kings Podcast Daily.
Hii Podcast big up.
Big up. Pale kuna demo ananiangalia hadi mistari zinapotea. Najua naenda kuongea hivi.
Alo,
Ambia demo atoke hapa.
Nikiwaambia kuna wafaina hapa mnafaa mjue kuna wafaina.
Acha tusiwaonyeshe.
Naenda kuongea hivi na kweli naongea ukiocha. Vitu zimeweza.
Ai, vitu zimeweza siku zote.
Ni dem fulani peng. Safi sana.
Hapo kidogo hata kidogo master hapo after mambo fulani fulani.
Kitu kama ile huwezi bila maziwa.
Ai, kama una maziwa unadala.
Roho safi.
Ai, kama hauna upati.
Kama yenyewe ni kusema ukweli. Huwezi tesa mtoto wenyewe.
No romance without finance watu wangu jo.
No romance without finance.
Hatari, hatari.
Mistari zinakuwaga hiyo studio ndio tu siku moja tu inshallah.
Jaba ni true.
Moja mbaya.
Tunagotea mapedi wote wa jaba. Hata hiyo ni mboka. Unajua niko nasemaje?
Hiyo ni shughuli.
Unakuwa kijani hauna maziwa, hauna do.
Una kitu.
Unatuambia depression. Depression mimi nasema kwanza ni laziness.
Unafaa utuoneshe umefanya nini kwanza ndio ikakuja
Ni kitu ya kujitakia.
Nikuulizeaje?
ikaruka.
Bag mzima ya jaba, hata si ni wewe unapiga na miti tatu.
Vizuri sana, hata miti tatu ni mingi. Ukiingia pale pango masaa ya ngore ngore hapo saa 5, chukua kilo zako kama 2 ama hiyo kilo 1. Piga startup.
Na mtu anaanza na mamorio yake.
Polite.
Una mamorio yako ndio anaanza kama busy. Unaona?
Lakini busy yote unataka kuanza, piga shughuli safi. Kama ni hiyo jaba, leta gati na pigika.
Piga shughuli safi. Wewe piga polite, hata utafutie kakaratasi utupakie vizuri. Yaani kitu inavuta yani, unaona?
Na tutatoshea.
Na tutatoshea.
Na tutakupatia pake.
Ai, tutaingia tutakupatia maziwa. Juu ya nini? Mtu anauza jaba akusangi miti mbili zake.
Haizi kosa.
Yaani jaba inakuanga wera yani noma sana. Ati ile do unaekeleanga inakurudishianga mo.
Mbili hata ni kidogo.
Uone imagine ati kitu yenye unangojewa masaa fulani ufike.
Walai, na unasema kuna wera aje?
Ati wewe unangojewa. Ati mtu anajua saa 8 tu area fulani tu hapo Kainuki anajua tu mambo ishakuwa.
Na ni kweli mimi kama pedi wetu tunakuwa tumemgojea mbaya.
Mbaya.
Ukichelewa kidogo
Unakosa.
Inakutoka. Sasa inabidi hadi nikuwekesha sasa.
sasa
Nakuaga hivyo.
Kupiga simu.
hata kitu moja unajua blanda ni nini?
Aha.
Kama hiyo ni mboko umeambia kijana sahi, ati bado anaweza uza hadi jaba.
Aha.
Sasa noma ni hao vijana hata umwambie anaweza uza hadi hiyo jaba, umempatia idea, lakini wengi wao ni wasiwasi na wengi yangu. Unaona? Usiwe kuwa na wasiwasi na do. Usiingishe wasiwasi, ekelee ichomeke. Kwani ni do ngapi? Kuna mashughuli kadhaa hata haziwezi pitisha miti zaidi ya miti 5, lakini hizo shughuli daily lazima uingishe miti 2.
Aha. Aha. Kweli nanishua?
Na unasema kuna wera. Sasa noma hata inakuja ati kijana amepiga degree yake, ati anakadhani karatasi ameweka hopes zake kwa ile wera, ati alisomea, ama anataka ile wera lazima aende kama amepiga kasuti.
Aha. Aha. Hiyo inafai kupata sasa ukiwa wera.
Unasikia?
Hiyo inafai kupata ukiwa wera pale kwa mayai kidogo unaoneshwa na unakuwa galoya yo. Rada.
Rada. Lakini sasa vijana wanataka tu wera, lazima apige suti ndio akae poa, ati sijui nini, ati anataka kawera kasafi.
Ingia ingia hivyo.
Hakuna wera hata kama ni chafu aje, hata kama ni umakanika. Hata ni umekanika.
Mi hata na mzee nakwambia hata sasa ukiniona hapa hivi ukapata na mi pale wadhi mzee huwezi amini mzee.
Hawezi amini, baadaye unapiga look.
Mbaya.
Unakula. Hii jaba si ya njaa, si ni watu tumewekelea samaki pale, akaa so tatu tuko best. Hii si jaba ya njaa.
Unakula 500.
Sisi tunapiga mboka, sisi tunapiga mboka. Unaelewa?
Huwezi, ai, hakuna venye unaweza kulamia alafu kunywe dhao.
Siku zote.
Hiyo nayo kidogo jo.
Kwanza Joey Arieng, big up Nyaseme, ametuhold madhe pale wa samaki.
Tena kuangalia
Bana.
Ukiingia tao tuambie tukuonyeshe area utakula na Jill. Robo, Jill ni so 2.
Piga nini jana pale?
Unapiga samaki unashindwa kuamka kwa kiti, foundation inakuwa ni begi.
Foundation moja hatari. Moja
Ingia tao tukuonyeshe chuo hata za kukula bila maziwa mingi.
Si eti.
Utugote kama tapa hata kama ni salamu kama uguze guze hizi kofia, kuguza guza ulipishwi.
Mwambie sio kila saa Sunday. Kuona bure.
Sio kuona ni bure, kununua ndo do.
Kuona ni bure.
Si eti.
Jushman, unaweza advise aje vijana wenye wako wanategemea bado masomo ama wanategemea certificate yenye walipata chuo? Unajua kuna vijana wako mtaani wako na ma certificate ama wengine tu wanataka tu eke kawera ati dem wera tu dem akiona anaweza furahi. Unajua watu wengi ni kama vile nilikuwa nasema story fulani. Hii na hii watu wanakuwa wametoka Qatar, vijana wametoka Qatar. Hao vijana wanakujanga na maziwa fulani. Unapata hao wengi wao kanga wines and spirit tu.
Kweli.
Akijunika wera kasafi. Wewe umeka wines inakurudishia miti 3. Kijana na umetumia ngiri kama so 7. Kijana mwingine na yeye amechukua miti 10 tu anapiga mboka zake na bado mnaingisha miti 3 nyinyi wote the same. Juu wewe ulichagua wera dina kasafi na ukatumia maziwa mingi. Huyu mwingine naye wera ni wera, anatumia kale kadhaa tano kake na arukanga na dhao tano, lakini mwishowe kila siku hiyo dhao tano inarudi ikiwa miti 7. Shughuli shua.
Si eti.
Si eti nini? So vile tunasema usibague shughuli. Unaweza ambia vijana wa Nairobi ni wabagua shughuli.
Usibague shughuli. Okay, mi hadi bado hujanipata pale nikiinua maguton. Wenye wajui guton, guton ni mjei mawe.
Ai. Kwa nini umepiga mjei?
Nimepiga mjei mbaya sana.
Kwa tumepiga mjei watu wengi aje?
Mjei. Kama kwanza mimi nimeinua mawe mbaya.
Kwani mjei tumepiga watu wengi aje?
Wachana hadi na fundi, kazi ya fundi nampea mawe pale juu. Mimi ndo napiga kijiko hapo na gonga inagonga inarudi nyuma. Unang'ang'ana tu.
Na ukitoka hapo luku.
Unaona?
Umepiga look.
Ukitoka hapo umepiga luku yako, hakuna mtu amejua umetoka mjei. Wewe unajua umekoma yako.
Alafu kitu yenye nafaa pia kuambia hawa wasee, Ufai kukaa kama kazi yenye unafanya.
Si ati pia hivyo.
Ukiingia hiyo mjei ukitoka vitu mbili tofauti.
Mavazi na kazi ni vitu mbili tofauti.
Hizo ni vitu mbili tofauti. Unaweza ingia pale Grogo mechanic umelala chini ya magari, lakini ukimaliza jipanguze tu overall, weka kando, piga luku yako, pamba yako safi, ingia mjini, ingia mboko, enda mtaani.
Kweli.
Nani atajua umetoka Grogo kwa mafuta?
Hata angalia, anaangalia we shughuli yako pale, unaona?
Yaani angalia fare utapatia makanga, si ati mambo na nini ama nini. Unaona?
Alafu ukiwa kwa shughuli nyingine ndo shughuli ukama.
Hawa watu wamesoma, waache kutegemea sana masomo. Najua sisi tumesomeshwa na Street University.
School of Hard Knocks.
Bas. Sisi tumejulia kila kitu hapa. So sio lazima masomo. Hata wewe umesoma, sisemi kusoma ni vibaya. Umesoma but usitegemee hiyo ni umemaliza shule, enda nje jitume.
Hata Riggy G aliwaambia.
Jitume.
Aliwaambia.
Aliwaambiaje?
Gachagua aliwaambiaje pale akiwa UN the inaugurate.
Jitume. Inauguration tena.
Hii jamani yenyewe. Hii jamani yenyewe.
Lakini kameshika si yetu.
Na big up watu wasoma pale, watu uzie jaba, hii jaba yenu ni mbaya.
Bana, hatari.
Mtatuambia kama mnaiteka.
Kainame kainuke.
Soma tu achane lao. Soma nataka mtu amekaa jiji kidogo. Kama hujui soma, kaka tu.
Tafuta research. Ingia Google hapo.
Hiyo usijue leo, hiyo usijue leo.
Next time.
Next round. So, hawa watu wamesoma. Ukishamaliza shule, usiangalie ile karatasi, ile karatasi iko pale, itaishi pale. Unaona? Wewe toka nje jitume. Kama ni hiyo makanga, chukua hiyo, ingia Super Metro, ingia Metro, enda chukua good conduct.
Na wanalipa poa.
Utakosa hata bob yako 15 kwa siku. Sasa utakaje kitako chini, umesoma, umekaa chini, unaomba Mungu wewe ni kudrop tu ma CV.
Waambie
Hiyo CV ukishatoka tu kwa hiyo ofisi, ni hivyo.
hata wera zinata masomo ni kwa masomo as in hii mali tumefika masomo hadi saa hii ni lazima bado ujue mtu.
Unaona?
Kweli connection.
Kila kitu ni connection.
Bado hata wera zinatafuta ngono ujanja. Ndio kwa maana hata kama umesoma na wewe ni fala, hata kupata wera bado ni ngumu. Juu bado hata kuna mtu ako na D na ni janje. Yeye anaingia kwa ofisi anawakoroga na bado ni ujanja ya kutafuta wera hadi ukiona hiyo karatasi.
Si eti
Hata uko na hiyo degree, hiyo pepa, hadi kutafuta hiyo hizo kupeleka hiyo pepa kwa ofisi ina require ujanja.
na
Unajua unaweza ipeleka ofisi mingi na zote zinaruka.
si eti
Lakini mtu mjanja anajua bado nikiipeleka naweza do something extra bosi ione.
Ndo nasema kujituma muhimu.
Unajua kuna wengine juu unajua tini Katari unaenda tu umedrop, atuna drop.
Ai.
Ni lazima pia uko mjanja ujue hiyo area ofisi na gotea nani.
Alafu uombe.
Niambia kadem ni karembo, nikamwambia keke hiki pepa poa, patia bosi hadi nikabuy ice cream hapo nje hata ni so. Bado kutafuta wera ni ujanja. Ndio bosi karatasi yako iwekwe mbele.
Alafu acha niwaambie kitu moja. Mboka ni unaona kujituma, kazi ni ulimi yako.
Hauwezi kosa do pia ukose Kiswahili.
Bas, Kiswahili muhimu, unajituma, jua kuongea na watu poa, utapata do. Hivyo tu rahisi. Si ati tena unakaa pale una drop tu paper, umenyamaza unaomba Mungu sati akusaidie. Mungu saidia mtu anajisaidia.
Mkono mtupu ulambu.
Bas, so Jitume, jua Kiswahili muhimu, jitume pale, jipeleke hapo.
Usipojituma utatumwa.
Utatumwa.
No.
Na ukitumwa utakula?
Utatumika siku zote.
Na usipojituma utakula sukuma. Kwako kwezi nuka nyama.
Wasema usipojisukuma utakula sukuma.
Watu ugali sukuma daily na wa big up mmefikiwa.
La firma, la firma.
Mimi hata nasemaje? Kuna vijana wako na tabia mbaya sana. Wewe unateka demu unampeleka kwako. Weekend mzima demu anakula Indomie na mayai.
Wewe si mwanaume bro.